Mkazi wa mtaa wa Mlimani A eneo la Kabuhoro kata Kirumba katika wilaya Ilemela mkoani Mwanza, Mohamed Khatibu mwenye umri wa miaka 29 adaiwa kuvunjwa mguu na askari polisi ambaye ni mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kiseke katika wilaya hiyo, mkaguzi msaidizi wa polisi Paul aliyekuwa anamtuhumu kuwa na mahusiano na mke wake. Inadaiwa mkasa huo ulimkuta Januari 4 mwaka 2023 mara baada ya watu wawili waliobainika kuwa ni askari akiwemo afande Paul ambaye ndio mgoni wa Khatibu kufika nyumbani kwao na kumchukua kwa kutumia gari binafsi na kwenda naye hadi kituo cha Kiseke walipoanza kumshambulia kwa kutumia ngumi pamoja na marungu. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza Gideon Msuya amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akisema kuwa wanaendelea na msako wa kumtafuta mkuu huyo wa kituo kidogo cha Kiseke ambaye anadaiwa kuwa ametokomea kusikojulikana. Pia amesema kwamba Khatibu hakutekwa, badala yake alikamatwa na Paul, huku akisisitiza kuwa jambo hilo sio maelekezo ya jeshi la polisi, badala yake ni uamuzi binafsi wa askari huyo ambaye alisema akikamatwa atashughulikiwa kama wahalifu wengine.
Kuna taarifa ya mtu kupata madhara kwa kushambuliwa na mtu anaitwa Paulo ambaye sasa alikuwa ni mkuu wa kituo cha Kiseke, lakini uchunguzi umeshaanza mara moja, atafuatiliwa na huyo mtuhumiwa atakamatwa kama watuhumiwa wengine na kuchukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la polisi litamtafuta kokote alipo na litamkamata na kumchukulia hatua za kisheria. Sio kutekwa, kwa sababu itakuja kuchukuliwa na polisi, sio kwamba ametekwa. Kama ushasema ni polisi, angelichukua na mtu ambaye afahamiki, hapo ikisema labda ametekwa, lakini kama anasema chukuliwa na polisi iko ni kukamatwa, lakini taratibu zingine za kiofisi zinafuatwa.
Kwa jina naitwa Mohamed Khatibu, ni mzaliwa wa Mwanza. Ilikuwa ni kama mbili tatu zimepita, nilikutana na dada mmoja akiwa anaitwa Dori, tukabadilishana mawasiliano. Baada ya kubadilishana mawasiliano, tukawa tuna chat kawaida. Siku moja nilimuuliza, vipi, kuna mtu unaishi naye? Akaniambia kiuhalisia mimi niko single, lakini sema kuna mwanaume niliwahi kuzaa naye, lakini baadaye mwanaume akaniacha. Baada ya kuniacha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Basi kuendelea kuchat ile kawaida, alikuwa kama rafiki yangu. Tarehe 4 anakuja mtu, walikuwa watu wawili, akaniambia bana, wewe ndo Mudi? Nikamwambia ndio mimi. Baada ya hapo akanifikisha mpaka Kiseke. Kufikishwa Kiseke ndani, jamaa anaanza kunipiga, ananiulizaje, mke wangu yuko wapi? Una mawasiliano na mke wangu? Kwa watu walioniteka ni yani sikuwahi, yani kisura sikuwahi kumuona hata mmoja, wala nilikuwa siwafahamu. Lakini baada ya ile tukio kutokea na baada ya kufika kule kituoni, askari aliyeniteka alikuwa ni mkuu wa kituo cha Kiseke pale nilipoanza kupigiwa rungu. Anaitwa Paulo, ubini wake simfahamu. Alikuwa na mwenzie mmoja kama bouncer amejaa. Nikimuona kwa macho naweza nikamfahamu pia. Yani nilijutia kwa sababu kwanza ni yani kwa namna tulivyokutana, yani kujutia, yani nilichokijutia ni kuwa na mawasiliano na yule dada. Kwa kitendo nilichofanyiwa mimi ndicho ninachojiuliza hapo awali, kwa sababu hata kama ni mke wake kweli anaishi naye, fumanizi ndivyo liko hivyo. Amenikuta nyumbani nimelala. Naweza nikasema sheria itakuwa zifuate mkondo, tayari na majeraha au kuna kupona. Kwa mimi ninachotaka ni yani, ninachoomba ni yani ni ufanye tu mchakato, mimi niweze kurudi katika hali yangu.